Ebane, karibu kwenye YouTube channel yetu ya East Africa Television ili uwe wa kwanza kupata habari hizi na matukio yote yanaendelea kujiri kila siku. Unatakiwa ulike na usubscribe page yetu ya YouTube channel ya East Africa Television. Pia unaweza kufika mbali zaidi ukatutafuta kupitia mitandao yetu ya kijamii kama kupitia facebook.com/EastAfricatv na kwenye Twitter unatusearch kupitia @EastAfricaTV. Hii story inahusu kufuru aliyoifanya Zari The Boss Lady kwenye birthday yake. Mrembo na mfanyabiashara maarufu kutokea nchini Uganda, Zari The Boss Lady ameonyesha kufuru ya kujizawadia nyumba nchini Afrika Kusini katika kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, yani birthday yake. Ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 9, miaka 39 iliyopita, mfanyabiashara huyo na mrembo Zari The Boss Lady alizaliwa nchini Uganda. Kwa kawaida imekuwa sio utaratibu wa mtu kujizawadiwa mwenyewe jambo fulani au ishu fulani ili kujipongeza na kujishukuru, ila kwa Zari The Boss Lady yeye amefanya hivyo siku ya leo baada ya kuposti picha katika mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia Insta story, ambapo ameandika: "Asante kwa wote ambao mmeniletea zawadi hii kuelekea birthday yangu. Nimejizawadia mwenyewe nyumba yangu mpya. Nashukuru kwa baraka za kuona naongeza mwaka mwingine kwenye maisha yangu. Sina cha kulipa ewe Mwenyezi Mungu, asante kwa neema zako," aliandika Zari The Boss Lady. Usisahau kuwa Zari The Boss Lady sasa hivi ni mama watoto watano, na siku ya jana aliandaa hafla fupi ya kusherekea birthday hiyo kwa kualika ndugu, jamaa na marafiki nchini Afrika Kusini. Wiki iliyopita Zari The Boss Lady alionekana jijini Dar es Salaam, pia alionekana akiwa na msanii na producer wa studio za Switch Music Group, Switch ya Baba, yani Quick Rocka.